Kwa kama unaandika leo, andika kuondoa ulimwengu wa roho za mashetani. Jinsi gani unaweza kuyaondoa mashetani kwenye maisha yako? Jinsi gani unaweza kuondoa mashetani kwenye ndoa yako? Jinsi gani unaweza kuondoa ulimwengu wa roho wa mapepo kwenye uchumi wako na kila mahali, unawezaje kuondoa? Kwa naomba tu unisikilize kwa makini sana. Kule kwenye audio mnisikie kwa makini sana. Naomba tutaanza na kusoma kitabu kile cha Waefeso 6:12. Tuanze kuangalia huu ulimwengu wa mashetani ukoje. Maana tukisema kuondoa ulimwengu wa mashetani, lazima tujue tunaondoa nini. Kujua tatizo ndio mwanzo wa kupona. Kwa hiyo tujue kwanza kuna nini kwa haya mashetani, alafu tunapoomba tunakwenda kuondoa nini. Nini ambacho tunakiondoa kwenye maisha yetu, kwenye ndoa, familia, uchumi, fedha, afya, tunaondoa vitu gani? Alafu leo ndio tuanze kushughulikia. Hebu soma ile Waefeso 6:12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
Ndio juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho,
juu
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hapa ni Paulo anatufundisha kwamba katika ulimwengu wa roho wa hawa mashetani unashughulikia vitu gani? Anasema sisi tunaposhindana au vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika nini? Ulimwengu wa roho. Kwenye vitu gani? Anasema ufalme. Cha pili anasema mamlaka. Tatu anasema wakuu, na nne ni majeshi ya mapepo wabaya. Yaani shetani anapokuja katika maisha yako analeta ufalme wake kwako, unaanza kuishi katika ufalme wa kwake. Shetani anapoleta magonjwa kwenye maisha yako, umasikini, hasara, ambacho kabisa kinatangulia ni ufalme wa kwake unakuja. Cha pili, zinashuka mamlaka zake. Tatu, wakuu wake wanakuja. Nne, majeshi ya mapepo wabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa leo hebu tu tuangalie kwanza hiki kimoja, kuondoa kwanza ufalme wa mapepo, ufalme wa giza kwanza, alafu Jumapili tutaangalia inayofuata mamlaka. Nilishafundisha hapa mara nyingi kwamba tukisema kuhusu habari ya ufalme, ufalme ni aina ya nini? Ya utawala. Na utawala una vitu viwili. Utawala ni umiliki na utumishi, au umiliki na uchaji. Yaani utawala ni mfumo unaoumba au kutengeneza umiliki na utumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kushughulikia nguvu za giza, kushughulikia ulimwengu wa mashetani. Tunashughulika na mifumo ya mashetani. Tunashughulika na mifumo ya mashetani katika maisha ya kwetu. Tunashughulikia mifumo ya mashetani katika ndoa. Yaani maisha unayoishi kuna jinsi ambavyo ibilisi anakupa mfumo wake, aidha unajua au haujui, alafu unaanza kuishi. Lugha rahisi, kuna aina ya maisha unajikuta tu unaanza kuishi hiyo aina ya maisha kwa kujua au ukiwa haujui. Hapo ndo ibilisi ameingia. Then baada ya hapo sasa unaingizwa katika utumishi, unajikuta unaanza kutumikia ibilisi pasipo kujua au unajua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulimwengu wa roho wa mashetani unafanya kazi kwa giza, kwa giza au kwa ujinga au kwa watu kutokujua. Ulimwengu wa roho wa mashetani unapomuingia mtu kabisa, jambo la kwanza ambalo ataliona, anaanza kuona giza. Ndio maana Mungu wakati anaumba mbingu na nchi akatenganisha nuru na giza. Maana yake wanaoishi gizani, Ibilisi ndio anawatawala huko. Kivipi? Amewapa lifestyle, aina ya maisha, amewapa kutenda pasipo kujua.
Sasa unaingiaje katika ufalme wa giza? Unaingiaje katika huu ufalme? Hii mifumo unaingiaje? Utumishi wa shetani unauingiaje? Ndoa yako inaingiaje pale? Uchumi wako unaingiaje? Unaingia kwa namna ya kukosea. Yaani ili wewe uunganishwe na ufalme wa giza na uunganishwe na mifumo ya kuzimu, Ibilisi anakutengenezea makosa. Unaanza kukosea. Alafu vile umekosea kwako inakuwa ni kawaida, kwa sababu makosa hayana nguvu. Makosa hayana nguvu. Cha pili ambacho kinafuata, lile kosa linakuingiza katika connection. Unaingizwa katika muunganiko, kwenye connection unaingizwa huko. Narudia tena. Narudia tena vizuri. Ili shetani labda mchukue Mama Sesi hapa, labda anataka amuingize kwenye mifumo ya Ibilisi, anamchukuaje? Anampa makosa, anajikuta tu anakosea. Kama anafanya biashara anakosea, kwenye ndoa labda anakosea, alafu ile kosea tu anaingia kwenye connection, anaunganishwa na ile mifumo, anajikuta anaanza kuishi kwenye ile mifumo. Sasa ile mifumo au hii connection ina nini? Ina vitu viwili. Connection hizi huwa inakuwa na ushirika na sadaka. Nisikie vizuri hapa. Nisikie vizuri. Connection ikishakuja, mahali ambapo inakupeleka ni kwenye ushirika. Unajikuta unaanza kushiriki mambo ya giza pasipo kujijua, unashiriki. Tuna ibada ya wafu na wewe unashiriki. Ulikosea kwenye ndoa, ukamkosea mume wako, hakuelewi tena, au umekosea mke, hakuelewi tena, haujui ufanye nini, giza hilo. Katika kutafuta majibu sasa unaingizwa kwenye ushiriki. Njoo hapa, majibu yako yapo. Unapata rafiki wa giza anakwambia, asiye Joshua, hebu twende, kuna mahali ambako majibu yako yapo. Kumbe hilo eneo unaanza kushiriki. Ndio maana kuna watu ambao walishiriki kwenye uwepo usiokuwa na Mungu, mapepo yakawaingia. Hata hapa kwetu hapa tuna mfano mmoja, dada yetu yule, kuna siku kabisa yeye ni jirani mzuri, anawapenda watu vizuri. Kuna mtu anakwenda kutoa sadaka yake sijui ya kufiwa huko ya wafu kabisa, ameenda kwenye ile dhehebu kwenda kushiriki tu kwa nia njema, kwa ujirani mwema. Kaenda kule, mapepo yakampata chini. Kwa nini? Hana kosa lolote. Kosa lake ameshiriki ile ibada ya wafu. Kwa hiyo mapepo yakapata nini? Muunganiko, yakamuingia. Yeye mnajua hapa ameteseka mwezi mzima. Tumeombea hapa mwezi mzima ndio akafunguliwa. Mara tena akaenda akaanguka wapi huku? Wapi? Kwa Mrombo eh? Kwa Mrombo hapa. Pa, chini. Kwa nini? Alishiriki, ameshiriki nini? Uwepo wa nani? Wa giza. Sio kila kanisa lina Mungu. Mengine yana mashetani yamejaa huko. Wanafanya maibada ya sanamu. Ukiingia tu umeyabeba. Tunashangaa tu, mbona maisha siyaelewi? Mbona ndoa yangu sielewi? Mbona hawa watoto mbona siwaelewi? Mbona biashara sielewi? Kumbe kuna mahali fanyaje? Umeshiriki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Ulimwengu wa roho wa mashetani, wewe unaingizwaje? Unaingizwa kwa kupitia makosa. Hayo makosa yanajenga nini? Connection. Huo muunganiko ni wapi kupeleka? Kwenye kushiriki kwanza, alafu hatua ya tatu sadaka. Unaanza kutoa sadaka. Sadaka ni matoleo ya hiari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sadaka ni matoleo ya hiari, kwa maana kwamba unafanyia kazi. Okay. Nikitoa sadaka kwa Mungu, maanake mimi maisha yangu yanafanya kazi ya Mungu, fedha yangu inafanya kazi ya Mungu. Kwa mfano, nimetoa sadaka yangu hapa labda shilingi 10,000, shilingi 20,000. Maana yake ni kwamba hii shilingi 20,000 inakwenda kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ukitoa kwa mashetani inafanya kazi nani? Ya shetani. Tayari unakuwa umejiunganisha Unakuwa na ushirika na yale mashetani. Kwa njia gani? Uliweka sadaka. Ndio maana pia niliwaambia Jumapili kwamba hata kuishi nini ni sadaka. Kuishi tu hivi ni sadaka kwa miungu. Yupi? Mungu wa mbinguni au utawala wa giza. Unavyotuishi tu vile, unavyoishi vile. Watu wengi sana wameingizwa kuzimu pasipo wao kujijua. Kwa nini? Urafiki urafiki, undugu undugu, ushosti ushosti, ujirani ujirani usiokuwa na maana. Mnaingizwa kuzimu hamjijui. Rafiki yangu sana huyu, ndugu yangu sana huyu. Kuzimu unaingia pasipo kujijua. Unaingizwaje? Hebu nisindikize. Sikiliza, shida yako ya ndoa, kuna mahali nikupeleke. Hii ndoa inakuwa sawa sawa. Sasa hivi sina hela, ngoja mahali nikupeleke. Hapa mambo yatakuwa sawa sawa. Unaenda au nisindikize. Ile umesindikiza unarudi unayo. Ndio maana maisha ni nini? Ni connection, muunganiko. Unaunganishwa kwa njia gani? Kushiriki na utoaji. Ndio maana sio kila mahali pa kutoa. Mnisikie vizuri na mnielewe, mnisikize vizuri. Sio kila masikini unayemwona mtaani ni wa kusaidia. Maana wewe ule msaada unaompa umejiunganisha na yeye. Kama anazo laana na wewe zinakuvaa. Hata huko mtaani sio kila mtu kumpa mkono. Hujui mtu ana maroho gani. Kushiriki. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tusalimiane mbalimbali, tuachane. Yaani kwa wewe. Ila mimi mkono nakupa ili uungue. Nakupa kabisa, shika ili moto kuchoma vizuri. Sasa yategemea level yako uko wapi. Kuna mwingine ukishika mkono ndio umeenda. Mimi mkono wakishika wao ndio wameenda. Maana huu moto mwingine huu. Bwana asifiwe sana. Unini ushiriki? Chunguza wewe kama kuna mahali hapaendi, chunguza ulikosea wapi. Chunguza, kuna mahali tu, kuna mahali ulikosea. Kuna mahali ugomvi kwenye familia, kuna mahali mmoja alikosea. That's why Mungu ametupa nini? Toba, kutubu, msamaha. Ili nini? Kosa lisije likazaa nini? Matatizo. Mnisikie vizuri. Kwenye Ufunuo wa Yohana anasema hivi, Ufunuo wa Yohana 16, ukianzia mstari ule wa 13 hadi 14, anasema kuna roho tatu za uchafu zinawakusanya wafalme kufanya nini? Vita. Mnisikie vizuri. Shetani anapokuingiza katika ufalme wake ni ili upate machafuko alafu uingie kwenye vita. Haya machafuko yanaanzia wapi? Unakosea. Ile kosa linajenga matatizo. Matatizo yanaunda mgogoro au migogoro. Migogoro inaleta vurugu, machafuko. Baada ya hapo sasa vitani. Sasa ukiingia tu kwenye vita, lazima kuna vitu vitakufa. Yaani hata kama hiyo vita utashinda, lakini kuna mahali tu kuna vitu utapoteza. Kuna watu kabisa kwenye familia, mtu aligombana na mke wake au mume wake, ile baada ya vita kuisha, imani imefanyaje? Imekufa. Huyu mume haamini tena mke wake. Kwa nini? Vita vya jana. Vita vya jana usiku waligombana sana na makofi, wakapenda mpaka na makofi vibao. Asubuhi vita imeisha, ambacho pale kimezaliwa kifo cha imani. Mume haamini tena mke wake, mke haamini mume, imani ifanyaje? Imekufa. Ndio maana haitakiwi uingie vitani. Usipende vita vita, maana vita huwa inaua. Kama haitaua itaathiri. Haleluya. Ukiingia kwenye vita ya biashara, kuna vitu vitakufa tu. Lazima. Hata hapa nani Tanzania hapa, patokee tu vurugu hapa, watavunja mataa ya barabarani hayo, si ndio? Watavunja maduka ya watu, si ndio? Kuna vitu vitaharibika tu. Na hiyo ndio target ya shetani. Uingie wapi? Vitani, ili baraka ambayo Mungu alikupa yote upoteze. Nisikie vizuri. Nisikie vizuri. Hii dunia toka uwe na akili. Sio kila vita ya kuingia tu. Sio kila ugomvi ugombane. Sometimes ni mtu nampenda vizuri. Avoid ugomvi, maana ugomvi ukiingia pale kuna vitu vitakufa, usigombane. Yaani lazima uwe na jicho la tatu la kuona mbali. Kuna watu msigombane. Ndiyo kweli mimi nina haki. Okay.
That's why sio kila ukweli unaojua wa kusema. Narudia tena, kuna vitu ni kweli, lakini hiyo kweli ni ya kwako wewe. Sio kusema ni kweli kabisa. Utainua vita alafu mambo yako yatakufa. Kweli zingine ni kwa ajili yako. Kweli nyingine ni kwa ajili yako. Mimi nishapiga watu marufuku. Sitaki mtu aniletee habari ya mke wangu, sitaki. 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 Kwa nini? Yaani sitaki mtu aniletee habari yoyote ya mke wangu kwamba nimemuona si kule, si sitaki. Sitaki. Kama kuangamia, acha niangamie mwenyewe. Maana wakati nampenda nilikuwa mwenyewe, nikaanza naye mwenyewe, nikamuoa mwenyewe, na ninaishi naye mwenyewe. Kama kuna kifo nitakufa naye mwenyewe. Sitaki habari. Kwa nini? Zile habari zikija zitakuvuruga akili, mtaanza vita. Vitaanza tu vifo. Ogopa sana marafiki ambao wanampelekea mke wako au mume wako taarifa mbaya za kwake. Kwa nini hana nzuri? Kwa nini hana nzuri? Kwa nini usimpelekee taarifa nzuri? Bwana, nimeona wife wako mahali fulani kafanya hivi, au nimeona mke wako mume wako anafanya ase ile kafanya great vizuri. Hayo hawaoni mabaya. Naelewa vizuri? Ona connection inaanzia wapi? Unaunganisha na nini? Na mabaya. Alafu unasikiliza, unayachukua, unafanyia kazi. Baada hapo vita naamka. Kama kuna baraka Mungu aliweka, Ibilisi anafanyaje? Anachukua. Hebu niwapeni akili au mfano. Nafahamu issue ya Ukraine na Russia. Kuna hawa wanaitwa NATO, umoja wale wa mataifa yale shirika ya nini yale magharibi, ndio yes. Kwa nini ile vita wasiingie ya Ukraine? Wanaangalia hivi, hii vita tukiingia tu kuna vitu tunapoteza. Kwa hiyo wakaacha, nyie mpigane, silaha tunawapa, lakini sisi hatuingii. Kwa nini? Wanajua watapoteza vitu, kwa hiyo hawaingii. Hata juzi hapa issue ya Israeli na Irani, yule bwana akamuua rais yule Ibrahim Raisi, iliko wazi tu aliyemuua nani? Ni Israeli. Lakini amepiga hesabu kwamba huyu bwana amepiga kombora zaidi ya 300 zimekuja. Sasa nikisema na mimi nijibu, watapiga wananchi wangu. Cha kufanya kumpige kwa nini? Kwa akili. Zima ndege chini, mtu amekufa kwa akili. Maana waliapa kwamba lazima mtarudisha nini? Kisasi. Waliapa lazima turudishe. Lakini ona, kwa akili wametunza wananchi wao, raia hata mmoja hakuna aliyekufa. Kwa nini? Wameondoa vita. Msipende vita, msipende magomvi nyumbani. Vingine nyamaza, lipite. Lugha mtaani, funika nini? Kombe. Mwana haramu fanyaje? Pite. Mengine funga tu macho, umeenda. Wewe kila mahali uko macho tu. Wewe unataka tu kujua tu, ujue tu kila kitu. Kwani kuna haleluya. Hiyo ni nini? Connection unapewa. Ibilisi anakupa nini? Connection. Uanze kutumika vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapo nimeongea katika level ya kimwili. Hebu sasa niongee katika ngazi za rohoni. Kinachomuunganisha mtu na miungu, sasa hapa naongea kiroho. Kinachokuunganisha wewe na ulimwengu wa roho wa Mungu ni sadaka. Narudia tena, hata kama ndio utashiriki, lakini kinachokuunganisha wewe na Mungu ni sadaka. Mungu ili aongee na wewe anaangalia nini? Sadaka. Nisikie vizuri, Jumapili nifundishe vizuri hapa, masomo yapo kule YouTube, wale ambao hamkuwepo Jumapili. Sikiliza, kuna Kaini nani? Kaini na Habili. Mungu alizungumza akamheshimisha Abeli kwa sababu alitoa sadaka iliyo bora. Kaini hakuheshimishwa, yaani hakufanikiwa Kaini kwa sababu ya nini? Ya matoleo. Sawa sawa. Habili aliheshimishwa, anasema Bwana akamtakabali Habili. Kutakabali ni kuheshimishwa.
Mungu akitaka kuinue anakujengea heshima mahali hivi, alafu watu wanakusaidia au wanakupa msaada. Sasa ili Mungu akuheshimishe, anaangalia umetoa nini sadaka. Zamani walikuwa sadaka ile ya mbuzi na ng'ombe wanachoma, alafu harufu iende kwa Mungu, asikie harufu, alafu Mungu ndo anajibu. Unaona vizuri eh? Kwa nini anajibu? Ukitafsiri harufu kimwili ni hisia. Yaani Mungu anahisi mema juu yako, alafu anatuma hisia mtaani, watu wanajisikia kukufanyia mema. Nisikie. Okay, hebu soma nani? Soma Mambo ya Nyakati 2. Hebu soma Nyakati 2 sura ya 7. Hebu soma mstari wa kwanza. Harakisha. Soma.
Sura ya 7 mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi Sulemani alipokwisha
Msikilize. Basi Suleiman alipokwisha,
maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni.
hebu rudia vizuri.
Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni,
Sura ya pili.
wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana.
Nenda mstari wa 5, malizia hapo. Wewe ukiwa na muda ile utasoma yote. Nenda.
Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000
1000 ndio.
na kondoo 120,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Huyu ni Suleimani. Okay, ukianzia kwenye sura ya 6 pale, Suleimani anashusha moto kama ule wa Elia. Suleimani anafungua hekalu. Anataka nguvu za Mungu zije hekaluni. Suleimani anachinja ng'ombe wasiopungua 1000. Alafu anachomwa wote sadaka ya kuteketeza. Sawa? Alafu Mungu anashusha nguvu zake kwenye hekalu. Linakuwa na nguvu za Mungu. Hakuishia hapo. Akachinja na ng'ombe 20,000 na mbuzi na kondoo hawa 120, alafu akawapa watu wale. Baada ya watu kula ile nyama, wakawa na nguvu za Mungu. Umeona, wakawa na nguvu za Mungu. Kanisa likajawa na nguvu za Mungu. Watu wakafanikiwa. Suleiman akajenga nyumba za kupangisha nchi nzima. Watu wakawa ni matajiri. Kipindi cha Solomoni nchi ilikuwa imenyooka, watu wako vizuri. Kwa nini? Mfalme alianza na kutoa sadaka ya kuchoma moto ile, Mungu akasikia, na nyingine watu wakala, nguvu zikawaingia. Sawa? Nguvu za Mungu zinashuka kwa ishara inayofanywa. Kuna siku hapa tena hapa niwazuia kwamba msile sile, msile sile. Watu wa dini hawa wakichinja kondoo usile, maana ukila zile roho zao zinakuingia. Baada ya hapo kuna mambo kwako itakuwa hayaendi. Kuna bwana mmoja ni Mwarusha, ni Masai, ni dereva wa haisi. Yule bwana hakuna siku haisi yake haina watu. Yule bwana hakuna siku eti anakosa hesabu, hakuna. Ingawa sasa hivi juzi nilimwombea hapa akaokoka. Maana tulimwombea mimi na mke wake, Bwana mbadilishe na mbadilika. Yule bwana kila Disemba anaangusha kondoo 4, alafu anagawa hapo mtaani. Alafu anaita wale makonda wale madereva haisi wenzake anawaita wale. Kila Disemba anachinja. Njoo muangalie bwana na hao watu. Hao watu ambao wamekula zile nyama wamechakaa. Wana hali mbaya. Baraka za wale watu, yani roho ile ya mvuto kwa hao watu wa mafanikio inahamia kwake. Yule bwana anapaki haisi hapo Kilombero pale. Fikiria haisi yake inajaa, watu wanang'ang'ania waingie tu huko. Tena mpaka wanasimama. Lakini hapo nje kuna haisi nyingine ambayo haina watu, hawapandi. Kwa nini? Jamaa ana mvuto. Ana mvuto. Na watu pale amewalisha zile nyama. Kwa hiyo watu wakiangalia hawa makonda wengine wanavutiwa kwenye gari yake. Kawavutaje? Nyama kila Disemba. Njoo angalia hawa makonda wengine. Wamechoka. Hali zao ni mbaya. Kawashikaje? Misosi. Misosi. Kuna watu, okay. Mfano wangu binafsi, mimi sehemu ambazo huwa nakula kwenye msiba na harusi basi. Kwenye misiba, msiba lazima nile. Kwa sababu pale hakuna ibada yani za wafu.
Hakuna utambikaji, nitakula na harusi. Tena harusi yenyewe iwe imefungwa kanisani. Hapo kwengine kote unikuti na kula, unikuti hata maji sinywi. Fanya ibada yako hapa, chinja kondoo zako hapa, alafu nite siri sio kula, hata kuja siji, hata kushiriki sishiriki. Hebu nitoe mfano wa Wachaga. Wachaga wana mambo ya mila yao ya kutambika, huwa wanachinja na wenyewe pia. Sasa Wachaga wana uchinjaji na pombe. Mama anafahamu vizuri sababu alikuwa huko, ni Mchaga na yeye anajua vizuri kwamba mila zao wale ni za kuchinja na kumwaga pombe, si ndio? Yeah. Sasa wewe ukienda kunywa pombe Kilimanjaro na huyu anayenywa pombe Dodoma ni watu wawili tofauti. Huyo huku amenywea kwenye madhabahu ya sadaka nini? Ya pombe. Kwa hiyo hata akinywea pale, roho za pale zinamuingia. Naelewa? Oh. Naongea kidunia kabisa, kidunia. Ni mlevi mmoja kaamua kunywa pombe, lakini angalia ananywea eneo gani? Lile eneo pombe kwao ni nini? Ni sadaka ya mizimu. Dodoma wao sio pombe. Kwa hiyo akinywea hapa, roho za eneo zinamuingia. Naelewa? Ndio maana hata kuna baadhi ya migahawa sio ya kwenda kula. Angalia asili ya eneo. Kama limetambikiwa ile eneo, usile hapo. Kale kwa mke wako, kale kwa mume wako, kale nyumbani. Mimi nafanya kazi sehemu fulani, tukaingia kwenye, sitaki kusema ni wapi. Bwana yule mama ni mnene kweli na mume wake wote wamejaa, wanene kweli. Wapo da hapa hivi. Wamefungua mgahawa wao pale. Wakauchinjia kondoo, wakachinjia pale na bata. Wafanyakazi wa kampuni yote ile wanakwenda kula pale pale hivi. Lakini wale wafanyakazi ambao wanakula pale, cheki hali zao mbaya. Mimi sijui nimeingia pale na mimi nimejoin. Una hela lakini hufanyi ya maana. Mikosi mingi. Unapata hela mara ajali, pata hela mara umeumwa, pata hela mara shida nyingi. Kwa nini? Mahali ambako unaenda kula chakula ni cha mtu ambaye ametambikia ardhi. Sifanyi kitu. Mama anajua. Mama anafahamu vizuri huyu. Mambo hayaendi. Kwa nini? Mahali ambako nimekula huyu mtu ametolea sadaka nini? Ile cha okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu fikiria hivi, mtu wa Mungu, sawa eh? Amefungua biashara yake, sawa eh? Alafu anaiombea, Bwana niletee wateja, alafu wewe uende pale. Fikiria, unabarikiwa. Upungukiwi. Kwa nini? Huyu mtu wa Mungu. Hii siri Wayahudi pia walijua, wakaambiana, mtu anayetaka jambo lolote, pesa yote, aende kwanza kwa Myahudi. Akikosa ndio aende kwa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu kuna Wayahudi wao wana sadaka ya kuteketeza ya Mungu, inavuta wao kwa wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Unanielewa? Yaani kuna maeneo pia sio ya kushiriki, maana unabeba roho. Hebu jiangalie wewe, jiangalie hapo ulipo, alafu angalia marafiki zako. Angalia na kuzunguka. Waangalie. Kwa sababu rafiki wa mtu mnatakiwa maisha mfanane, si ndio? Wao wanasema ndege nini? Ndege wenye nini? Bawa moja. Ndege fanana nao ruka pamoja, si ndio? Maana yake kaa na mtu mwenye hekima upate hekima. Wewe mbona unakaa na mwenye hekima alafu hekima huna? Wewe mwenye hekima anakunyonya. Wewe una mwenzako hapa kajenga nyumba ya kwanza, ya pili, kanunua gari, kafungua maduka, wewe uko pale pale, alafu wewe ni rafiki yake. Anakutumia. Juzi nikaa naongea na dada yangu hapa. Nikaa naongea na dada yangu hapa, Mama Julia, nikaa naongea naye. Kuna kipindi fulani binafsi yangu mimi. Sasa hichi kipindi kimefika, hali ni mbaya. Nilikuwa na hali mbaya. Nyie hamjui, msione tunapita barabarani hivi tumependeza. Kuna wakati unakuwa na hali mbaya. Sasa nimekaa na hali mbaya kweli. Nishaomba maombi yote. Mbona haviendi? Kuna nini?
Unaomba, unaomba nini? Nikawa nasema hapana. Nikamwambia Mungu, naomba unifunulie. Kuna nini? Nikaonyeshwa moshi mweusi unafuka mtaani. Sasa moshi mweusi ni uchawi. Kwamba mtaa unaoishi kuna uchawi. Nikamwambia Bwana, nifunulie, niwajue. Bwana akaniambia huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Shughulikia hawa utafunguka. Nikaanza shughuli. Mwaga Sprite kama sina akili nzuri. Njoo hapa madhabahuni. Ombea Sprite. Mwaga sana. Mwaga sana. Mwaga mpaka mlangoni kwangu, mwaga, weka barabarani, mwaga vizuri kwamba hakuna uchawi kuingia kwangu. Baada tu ya vile mambo yakaanza kufanyaje? Kunyoka. Alafu njoo sasa wale ambao ndio walikuwa wananichawia wana hali mbaya sasa hivi, mbaya mno. Nawaambia yani ndio hivyo tunaishi hapa kimwili, njoo uko rohoni tukoje? Wako vibaya, maisha ngumu, mambo tight. Lakini kumbe ule tight ambao mimi nilikuwa nao wamenipa, wamenitupia. Naelewa eh? Yaani wengi mnachukuliwa maisha yenu. Okay. Ibilisi ambacho anafanya, anachukua mvuto wako, anachukua ule mvuto kuja kuchunguza haya mambo yameingiaje kwenye familia. Waifu. Waifu yeye hajui, yeye ni mtu wa jamii. Leo amekaa hapa, amekaa hapa, amekaa kule, kumbe ile kaa hapa, kaa kule, akaleta nyumbani. Hali ni ngumu, mimi sijui. Nikamwambia sikiliza, kuanzia sasa hivi hapa usikae hapa, usikae hapa, hapa usiende, hivyo hivyo kabisa. Ili nini? Maisha yakae sawa sawa. Unanielewa? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kufanikiwa ni connection za roho. Watu wanakuwa na hisia njema juu yako. Ndio maana unapoombea ubarikiwe katika nchi, unaombea Bwana akuletee nini? Akuletee connection, akuletee muunganiko, uunganishwe. Unafanya biashara, Bwana akuunganishe na watu wenye pesa waje. Kuna mtu akija kwenye kazi yako haoni hasara kukuachieni, tunasema keep change, si ndio? Kukuachia hiyo change baki nayo, haoni hasara. Mwingine anakudai mpaka senti 5. Anakudai, roho maskini hilo. Haleluya. Ndio. Kuna watu wanajua kudai mafundi. Okay. Yeye mnajua naongea vitu ambavyo mnavijua ili mkasolve. Sitaki kuongea vingine vya juu sana alafu msielewe. Hii huku huku. Jamii hii. Unaishi na jamii hii. Si ndio? Alafu wenzako wanatoboa, wewe uko pale pale, kuna shida. Kuna shida. Kuna tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unaondoaje? Hebu soma Efeso 6:10 jinsi ya kuondoa, alafu tuishie hapo tuingie kwenye maombi. Unaondoaje huu ulimwengu? Huu ulimwengu unauondoaje wa mashetani? Unauondoaje? Soma. Huu ulimwengu wa mashetani unauondoaje kwenye maisha yako? Unaondoaje kanisani kwako? Unaondoaje kwenye familia, kwenye ndoa, biashara? Unaondoaje? Hebu soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Soma taratibu. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Yaani nyinyi hapa na mimi, yaani mimi na nyie. Naomba tumute, naomba umute. Mute hapa. Anasema hatimaye muwe hodari. Ndio?
katika Bwana na katika
Twende taratibu, nataka taratibu tuelewane hapa. Hatimaye muwe hodari katika Mungu, katika Bwana. Yaani nyie muwe hodari. Endelea, maliza.
uweza wa nguvu zake.
Katika uwezo wa nini? Tuitikie kwa nguvu. Katika uwezo wa nini? Uweza wa nguvu zake. Yaani hapo tuishia. Kwa kifupi, ujue kuzitumia nguvu za Mungu. Kuna watu hapo mmekaa mna nguvu za Mungu lakini hamjui kuzitumia. Mnazo kabisa. Wewe kabisa haiwezekani. Kila Jumapili uko kanisani, Jumatano kanisani, wakati mwingine Jumamosi kanisani. Alafu eti huna nguvu za Mungu. Ni uongo, unazo, hujui kuzitumia. Hujui tu, yaani Kila anayeshiriki ibada ya huduma ya Kristo ana nguvu za Mungu. Tatizo tu hujui kuzitumia, hujui. Na nitakufundisha. Na nitakufundisha. Yaani nataka hawa watesi wasikie moto tu. Yaani kama wasikie moto tu. Kuna supu inaitwa supu ya moyo. Kipindi cha nyuma wakati bado nakula nyama, kuna mahali fulani pale Kilombero pale wanauzaga nani supu ya moyo, ulimi. Wale Wachaga wale wanajua kupiga supu, yule Mchaga yule anajua kutengeneza supu ya moyo. Sasa ilikuwa kila mjini neno langu la kunywa. Sasa ile supu bwana, ukitia pilipili ukanywa hivi ya moyo, unasikia inaunguza, yaani inachoma mpaka tumbo. Sasa adui zako wanatakiwa wanywe supu ya nini? Ya moyo. Wainywe. Wakikuona hivi wanasikia vibaya tu, vibaya tu, vibaya tu. Lazima uonyeshe, na nitakufundisha. Anasema uwe hodari katika nguvu za uwezo wa nguvu za Mungu. Ujue kuzitumia nguvu za Mungu. Kama hujui watakuonea sana hawa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mnaona tunakuja hapa nakwambia njoo na ishara, fanya hivi. Huko ambako tunaelekea nitakwambia ufanye na mengine makubwa kabisa, na kabisa yapo kibiblia, na utaona lazima mambo iende. That's why mimi mambo yangu sibahatishi. Hata nabii zangu nikizitoa, lazima ziwe. Yaani lazima ziwe. Lazima ziwe. Yaani lazima iwe. Sababu najua kushikilia rohoni, najua nifanye nini. Najua nifanye nini ili unabii utimie. Lakini pia najua kutengua unabii. Yaani hata kama kuna nabii wa Mungu, Mungu amwambia labda Tanzania inaharibika, mimi na uwezo wa kutengua unabii. Na uwezo huo wa kutengua usiwepo. Kwa huyu Mungu. Kwani si hata nani mfalme wa Ninawi alitengua nabii wa Yona? Alitengua nabii. Badala nchi ipigwe ikasamehewa. Alitengua nabii. Na wewe lazima ujue kutengua nabii. Kuna watu tutamuona wanakupa unabii. Tutamuona kama atafanikiwa unabii huo. Hii ndo yake, tutaona tu. Wanajiona wanapendana, tutawaona unabii huo. Unabii anajifanya anafanya biashara, tutaona unabii huo. Unabii tutaona hawaendi popote, tutaona unabii. Sasa wewe unataka kufanya hivi, unautengua alafu unaurudisha kule kule, kama yule mfalme alivyofanya, akatengua unabii akamrushia Yona. Yona akawa hana akili ya kurudisha unabii, akafa yeye. Umeona? Yaani mtu kabisa ni Mungu anamtuma, nenda Ninawi, kawaambie Ninawi angamia, alafu anakufa yeye. Na ni mtu wa Mungu huyo, ni mtu wa Mungu huyo. Ni mtu wa Mungu. Anakufa yeye. Na wewe lazima utengue. Nimalizie hivi. Ili ufanikiwe unahitaji nini? Connection. Unahitaji kuunganishwa. Tunaunganishaje? Tunatuma hiko. Ndivyo tunavyofanya. Hata ni biashara. Biashara sio akili ya kawaida hii. Ni mtu anavutwa na kuja mwenyewe. Sababu nafsi ya mtu ina hisia, ina ufahamu, ina nia. Tatu hizo. Ndio maana mchawi anaweza akachukua nafsi yako na akakuua kabisa. Anachukuaje? Anakuona popote ulipo. Anakuona popote ulipo. Anakuonaje? Hey, kuna mimi nawajua kuna namna anakaa, ana meditate 1 hour, saa zima, saa 3 anakuvuta. Yaani ukiwa mtu wa Mungu atakaa sana. Yaani mtu anaweza akakaa sehemu moja hivi akakuvuta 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 masaa 8 hakupati. Kwa nini? Kila kitrisi anakosa. Kaa vibaya. Mtu akai sana. Anakaa tu vizuri anakuvuta nusu saa tu. Huyu amekuja hapa. Alafu anakutunga. Nasikia kiuno kinauma. Pima kila mahali, ugonjwa hauonekani. Kwa nini? Ugonjwa wako mwili unasikia maumivu. Wakipima hawaoni ugonjwa. Pigia huko. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wewe unataka wapige huko huko. Ni kwamba watoki. Hawatoki. Kama sasa hivi kuna bwana mmoja kabisa ni kiongozi. Ana hali mbaya. Ana hali mbaya.
Tena kabisa ni kiongozi wa hali mbaya, ana hali mbaya. Kwa nini? Nikimtisi naona kabisa anateseka. Anateseka. Yaani ninavyoongea hapa, haamini manabii wote. Anajua fika majibu nayo mimi. Na mimi sitaki kutoa majibu. Anajua kabisa, anajua. Anateseka vibaya mno. Sasa hivi hata kumwangalia huyu kiongozi, hata sura tayari imeshuka. Anateseka, anaungua supu ya moyo. Piga huko rohoni. Wewe unapanga kifo. Mimi naelewa vizuri eh? Kajua tu, chukua chupa yangu pale moja vizuri, chukua jina lake, nikaweka damu ya Yesu kule aliko, supu ya moyo. Sasa anawaza yuko njia panda. Yuko njia panda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wachomoe. Wachomoe. Kuna mmoja mimi na mama tulimchomoa. Tulimchomoa. Analeta ujinga. Analeta kuoneaonea watu kwamba yeye ndo mbabe. Chomoa, ingiza mkono moyoni kule. Alafu unaushika ule moyo kwanza. Alafu unautoa, unautoa. Alafu unaambia Baba, mikononi mwako naiweka roho ya huyu bwana, mchukue mtu wako. Anaua, anaangamiza watu. Chomoa moyo. Baada ya hapo tu unabii ukatoka. Wanatoa nabii, lakini huo nabii kuna mtu amefanya. Alafu nabii ndo anakuja huko. Yaani manabii wao wanaona, lakini kuna aliyefanya. Huko kwenda kwa jina la Yesu. Ha! Una nguvu za Mungu, hujui kuzitumia. Mimi najua. Mimi najua. Naomba usimame. Tunaomba connection. Tunaomba connection. Tunaomba connection. Bwana akupe connection. Bwana akupe connection. Simama, mama sisi simama, mama umedua. Nakupa mbinu. Tunaombea connection. Bwana akupe connection ya kufanikiwa. Huu mwaka unatakiwa upige hatua. Wanaokutesa wataanguka wote. Hakuna atakayebaki. Yaani as long upo madhabahu hii na mimi ni mtumishi wa Mungu, niko hapa mbele, Bwana ameniweka kwa ajili yako, huanguki, wataanguka wao. Yaani hutaanguka, hutateseka. Utake tu mwenyewe kuteseka. Wewe mwenyewe ndio utake. Funga macho yako vizuri. Sema, Ee Yesu, Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila connection, kila muunganiko niliyoungwa kwa njia ya ushiriki, kwa njia ya kushirikishwa. Hizo connection ninazikataa, ninaziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila muunganiko waliomuunganisha mwenza wangu, watoto wangu, ninakata huo muunganiko kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Hizo connection, huo muunganiko waliokuunganisha, waliounganisha kanisa na kuzimu, huo muunganiko waliomuunganisha mwenza wako na kuzimu, waliounganisha watoto, waliounganisha biashara, kazi zako na kuzimu, kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu napangua, nakata, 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 nakata katika jina la Yesu. Connection za kuzimu, muunganiko wa kuzimu na upangua na ukata kuanzia sasa, ukuachie, ukuachie, uniachie, uniachie. Ndio huo muunganiko wa kuzimu unaofanywa kwa njia ya kuvuta, kwa njia ya ushiriki, katika jina la Yesu najitenga nao katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila kikundi. Nataka useme ukiwa ndani yako unavuta ile picha. Yamkini kuna makundi ambayo watu wameyaunga ili waharibu familia yako, waharibu ndoa, waharibu watoto, waharibu kazi. Funga macho yako. Sema kila kikundi kilichokaa kikao ili kuyaharibu maisha yangu, saa ya leo na wagonganisha vichwa kwa jina la Yesu, na wasambaratisha kwa jina la Yesu. Sema kila kikundi Kwa kupitia mifumo na utendaji kilichowekwa na shetani kuharibu maisha yangu, kuanzia sasa ninakipasua kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa nawatumia mauti kwa jina la Yesu, wakateseke kuanzia sasa. Walionikusudia kifo, kuanzia leo hicho kifo na kituma kwao, kikawapige kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kila mmoja paranganua, ondoa, ondoa, pangua kila kikundi ambacho kimekaa mbele yako. Pangua, pangua kwa damu ya Yesu Kristo. Natenganisha, natenganisha kila connection ya kundi la watu, la kundi la majini mapepo yaliyokaa vikao ili kumtesa huyu mama, kumtesa huyu kijana, kutesa kanisa. Kila kikundi ambacho Ibilisi amekiweka kwa ajili ya mateso na kipangua kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nawarushia moto, nawarushia moto kwa damu ya Yesu, nawarushia moto, moto ukawachome sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Sema huo uchawi waliouachilia kwenye maisha yangu siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, na urejesha kwao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo laana walizonilaani kwenye ulimwengu wa roho ili niishi maisha ya laana, kuanzia sasa hizo laana nazirudisha zilikotoka kwa jina la Yesu. Hebu rudisha, rudisha. Omba kumaanisha, maana inarudi. Omba kumaanisha, omba kwa roho yako, omba kwa hisia zako, omba kwa fahamu zako, maana inarudi, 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 inawarudia wenyewe, inawapiga wenyewe kwa damu ya Yesu, inawapiga kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, inawapiga kwa damu ya Yesu. Nyie mliotumwa magonjwa kwa huyu mama, alafu hajui anaumwa nini, mkamroga. Saa hii ya leo narudisha ugonjwa kwenu kwa damu ya Yesu, kawapige kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo hasara ambazo wameziunda ili upate hasara, hizo hasara leo kwao na zirejesha kwao, zikawapige wao kwa damu ya Yesu, zikawapige wao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mifumo ya hisia waliotengeneza kwa uchawi, kwa moshi mweusi, kwa moshi mweupe, leo narejesha kwao katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie huyu mama, mwachie huyu kijana, mwachie huyu binti katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Funga macho yako vizuri, nyosha mikono yako juu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutenganisha leo na kila muunganiko sasa, kila mfumo uliowekwa wa kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, huo mfumo na uondoa kwako katika jina la Yesu. Huo mfumo na uondoa kwako katika jina la Yesu. Ndio hiyo aina ya maisha uliopewa pasipo kujua, maisha ya masikini uliowekewa mtaani, uliowekewa kwenye ndoa, uliowekewa kwenye biashara, ndio kwa mamlaka nilizonazo, kwa mamlaka nilizopewa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia sasa naamuru enyi mapepo, toka, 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 mkamwachie, mkamwachie huyu kijana, mkamwachie huyu mama, mkamwachie huyu binti katika jina la Yesu. Ndiyo, sema narejesha baraka yangu, sema narejesha mafanikio yangu, sema ninachukua mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Kaa kimya. Baba Mtakatifu, kwa mamlaka ulioweka ndani yangu kama kuhani wako kwa ajili ya kusanyiko hili lililoko hapa Arusha na kule mikoani, Baba, naomba kwa ajili ya wote, zile baraka ambazo walichukua kwa njia ya uchawi, yale mafanikio waliochukua, zile fedha ambazo wamechukua kwa njia ya uchawi na ushirikina, kuanzia sasa ninaamuru roho zao zikarudishe. Naamuru roho zao sasa, na kamata roho zao kwa damu ya Yesu. Rapapasika yapakasanto rianda rabasika Yanda rabasaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu navuta hizo roho za kuzimu, ndio, nazivuta zote hizo roho za kuzimu katika jina la Yesu, nazikamata katika jina la Yesu, nazikamata kwa jina la Yesu, nazikamata kwa damu ya Yesu. Hizo nafsi za kuzimu, nafsi za giza, nazikamata kwa jina la Yesu. Nakamata, nakamata hizo nafsi ambazo zimetumwa kwako kuja kuharibu maisha, kuja kuharibu ndoa yako, kuja kuharibu biashara yako, nazikamata zote kwa damu ya Yesu, zote nakamata kwa damu ya Yesu, nazikamata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakamata kwa damu ya Yesu, nakamata kwa damu ya Yesu. Rapapasika randa rabasika karabasika rapa kasanto rianda rabasika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wakaachie connection, wakaachie muunganiko wako wa fedha katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Arusha, katika mji huu wa Morombo, katika nchi nzima. Baraka yako leo nairejesha kwako katika jina la Yesu. Ndio, ndio, kamata, kamata, kamata baraka yako kwa damu ya Yesu. Kamata connection kwa damu ya Yesu. Kamata, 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 kamata muunganiko wako. Ndio, nauita njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, nakuita njoo, njoo, njoo katika roho, nakuita njoo kwa damu ya Yesu. Ndio, ndio, muunganiko wa kufanikiwa, kupiga hatua, kusonga mbele. Kuanzia sasa naweka nguvu ndani yako, ukasonge mbele, ukapiga hatua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Naomba ushike sadaka yako, shika sadaka yako vizuri ukiwa umefunga macho yako. Karabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shika sadaka yako na mkono wako wa kushoto, alafu wa kulia nyosha juu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ile roho ya kufanikiwa, roho ya baraka, wewe ulimheshimisha Habili, wewe ulimuinua Solomoni kwa njia ya sadaka, naye ukamfanikisha yeye na nchi yake. Nami naomba Bwana Yesu, kwa ajili ya kanisa hili na watu wote tulioko hapa Arusha na mikoani, ninawaunganisha na baraka yako ya mbinguni, nawaunganisha na ufalme wako wa mbinguni. Sasa nashusha baraka kwako, nashusha, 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 maana Bwana umenifanya kuwa lango la kufanikiwa kwa watu hawa. Nami nashusha leo baraka ya kufanikiwa, baraka ya uchumi ya fedha, baraka ya afya kuanzia sasa, kwa kupitia sadaka hiyo ambayo umeiachilia kwa moyo wako, ukapokee, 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 ukapokee kupiga hatua, ukapokee kufanikiwa, ukapokee kupiga hatua, ukapokee kufanikiwa, ukapokee, ukapokee, ukapokee kufanikiwa, ukapokee katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba kwa ajili ya hawa ambao muda huu wanafuatilia katika YouTube. Bwana Yesu, naomba kwa ajili yao sasa. Ninaamuru wewe mama ukafunguke. Wewe mama ulioko Mbeya ukafunguke katika jina la Yesu. Ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mazao yako shambani yafunguke, yafunguke, yafunguke kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya hasara kwa damu ya Yesu Kristo, ndio, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, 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 funguka. Ninaamuru hawa vijana, hawa baba, hawa mama, funguka, funguka, funguka kwa damu ya Yesu. Funguka, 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 funguka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, Baba, ukasema ya kwamba na roho yako akatulia juu ya uso wa maji, nami saa hii ya leo maji haya naweka roho wako, roho wako mwenye nguvu. Ninaondoa kila faraka kwa damu ya Yesu. Roho ya faraka toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya faraka iliyokuzingira toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Hakuna faraka, hakuna magomvi, hakuna ugomvi wala faraka, hakuna mashindano, hakuna vita, Hakuna vita. Wewe shetani, fungasha virago vyako, fungasha mizigo yako, mwachie huyu mama katika damu ya Yesu. Hakuna vita, hakuna faraka, hakuna ugomvi, hakuna kupoteza katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo funguka, kuanzia leo na kutamkia amani, na kutamkia amani, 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 amani. Pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea furaha, pokea amani, pokea furaha, pokea mwanzo mpya wa maisha, mwanzo mpya wa kuyafurahia maisha katika damu ya Yesu Kristo. Nami nakubariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea baraka ya Kristo, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea connection, muunganiko wa baraka, muunganiko wa amani. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, hiyo roho iliyotumwa ya udanganyifu ili upotee, roho ya ibilisi, shetani uliotumwa kushika maisha yake, kuanzia sasa ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na amuru umwachie kwa damu ya Yesu. Ndio wewe shetani uliotumwa, uliotumwa, uliotumwa kwenye familia yake, uliotumwa, uliotumwa kwenye kazi zake, roho ya nyoka, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, na yafungua maisha yako kuanzia sasa. Maisha yako na yafungua. Roho za ibilisi za kufuatiliwa katika udanganyifu, katika fahamu zako, kuanzia sasa na amuru zikuachie. Toka kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia, mwachie, mwachie, toka, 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 toka. Wewe shetani uliotumwa kwa njia ya maneno, kwa njia ya ufahamu, kwa njia ya nia, na kuamuru utawanyike kwa njia saba, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami nakubariki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ipokee nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, ukang'ae na kung'ara katika damu ya Yesu Kristo. Fahamu zako zifunguke, roho ya uongozi ingie ndani yako, roho ya uongozi ingie ndani yako, ukaongozwe vyema. Bwana akuongoze katika wema wake, Bwana akuongoze na kutamkia sasa roho ya uongozi, roho ya uongozi jaa ndani yake katika damu ya Yesu. Pokea uongozi, pokea uongozi, kuongoza familia, kuongoza watoto, kuongoza biashara, kuongoza uchumi katika damu ya Yesu. Pokea uongozi. Baba Mtakatifu, ninaomba kwa ajili ya huyu mama, naomba kwa ajili ya huyu mtumishi, ninaomba kwa ajili ya watu wote walioko hapa Arusha, kwa ajili ya kule Tegeta, Dar es Salaam, kwa ajili ya kule Korea, kwa ajili ya kule Mwanza, kwa ajili ya kule Kimara, kule Buza, Kilimanjaro, Himo. Baba, naomba kwa ajili ya watu ambao pia kwa mtandao wa YouTube wanatufuatilia, ninawabariki wote kwa damu ya Yesu. Ninawatamkia baraka kwa damu ya Yesu. Nawatamkia baraka. Naondoa laana zote kwa damu ya Yesu. Naondoa jasho, naondoa jasho, naondoa jasho, jasho, jasho. Naliondoa, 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 naondoa, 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 naondoa jasho, naondoa jasho, naondoa jasho, naondoa jasho, naondoa jasho, naondoa kupigika, naondoa kupigika, naondoa, naondoa katika damu ya Yesu. Na kutamkia wepesi wa kuishi, na kutamkia wepesi wa kuishi, na kutamkia wepesi wa kuishi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ibada hii nairisha tena mpaka tena siku ya Jumamosi, kila mmoja auone ukuu wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.